Tunaendelea na minada ya korosho kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania, ambapo minada hii inafanyika kwa njia ya mtandao, na hadi kufikia tarehe 15 mwezi wa 11 tumeshauza jumla ya tani 309,228 na kilo 357 zenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 170 na milioni 501 laki mbili na elfu na 481. Katika hizo kiasi kilichoenda kwa mkulima ni trilioni 1 na bilioni 29 357 9,440. Na mgawanyo huo tukiangalia kwa mkoa ni kwamba kwa Mtwara ambayo imeingiza mnadani asilimia 59 ya korosho yote ikiwa na jumla ya tani 182,637, ikifuatiwa na mkoa wa Lindi ambapo imeingiza tani 88,788, ikifuatia na mkoa wa Ruvuma tani 19,375, mkoa wa Pwani tani 18,110 na mkoa wa Morogoro tani 315. Sasa tukiangalia kwa mchanganuo wa asilimia ni kwamba Mtwara ni asilimia 59, Lindi asilimia 29, Ruvuma asilimia 6, Pwani asilimia 6 na Morogoro asilimia 0.1. Na kwa thamani ambayo imeenda kimkoa, manake Mtwara ni bilioni 699,972 na Lindi ni bilioni 335,374, Ruvuma ni bilioni 71 na elfu 80, Pwani ni bilioni 63 na elfu 78 na Morogoro ni milioni 995. Sasa tukiangalia kwa upande wa union, manake union ambayo imeshaingiza kiasi kikubwa ni union ya TANECU ambapo imeingiza tani 93,977 yenye thamani ya shilingi bilioni 362 na milioni 64, ikifuatiwa na MAMCU ikiwa na tani 88,659 yenye thamani ya bilioni 337,907, ikifuatiwa na union ya Runali ambapo yenyewe imeingiza tani 51,398 yenye thamani ya bilioni 198,645 na union ya Lindi Mwambao ambao wao wameingiza tani 37,389 yenye thamani ya bilioni 136,728 na union ya TAMCU yenyewe ikiwa na tani 19,375 zenye thamani ya bilioni 71 na milioni 80, ikifuatiwa na Koreku yenye ambayo imeingiza tani 18,110 zenye thamani ya bilioni 63 na milioni 78, ikifuatiwa na Ukiku ya Morogoro ambao wameingiza tani 315 zenye thamani ya milioni 995. Asante.